Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa tena siku mpya kama zawadi maishani mwetu, siku ya 8 ya mwezi huu wa pili, na kwa mwaka huu tuliobebewa tena kwa neema 2025. Tunamshukuru Mungu pia kwamba ametuandaa kwa mkutano wetu mkuu wa usharika, mkutano wa 27, ili kuleta malengo na maazimio ya utekelezaji wa mwaka huu wa 2025, na tunakwenda kuanza wakati huu. Niwakaribishe wajumbe wote mliofika kwa ujumla wenu. Tunabeba dhamana ya washarika wote wa usharika wa Karanga. Tuweke vichwa vyetu mahali pamoja, tuzae mambo ya kutekeleza kwa utukufu wa Mungu na kwa maendeleo ya usharika na kanisa la Mungu. Niwakaribishe kwa moyo katika mkutano wetu wa leo. Tutaanza sehemu ya kwanza ya mkutano huu.
Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa siku hii uliotupa, na kipekee mkutano mkuu wa 27 wa usharika huu wa Karanga ambao ni sehemu ya kanisa lako. Basi Bwana, tunakuomba mkutano huu uwe wa baraka, uweze kuweka dira ya maendeleo ya kiroho na ya kijamii katika mwaka huu. Utupe utayari na utulivu wa kutosha ili tuweze kuwaza vizuri na kufanya maamuzi sahihi yatakayoleta matunda mema. Bariki mwenyekiti wetu, tubariki wajumbe wote na wageni. Yote yafanyike kwa utukufu wa jina lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la mkutano mkuu ni kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 15 mstari wa 7 kama inavyoonekana kwenye kitabu cha mkutano mkuu. Ndilo neno letu la ufunguzi, ule mstari wa 7. Neno linasema, lakini ninyi jipeni nguvu, wala msilegee mikono yenu, kwa kuwa kazi yenu itakuwa na ujira. Amen. Katibu wa vijana wa dayosisi yetu Mchungaji Mathayo Mtui, mwenyekiti wa kanda hii ya 4 na mchungaji kiongozi wa kanisa kuu Mchungaji James Nkia, mchungaji kiongozi wa usharika huu na mwenyekiti wa mkutano mkuu Mchungaji Elias Saria, mpendwa Mchungaji Happy, mchungaji msaidizi katika usharika huu, Mchungaji Dr. Rose Materu, mwalimu wetu, mchungaji mstaafu, wanafunzi wa uchungaji mlioko, watumishi wa Mungu, wajumbe wote wa mkutano mkuu huu wa 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninayo furaha kubwa kuwa katikati yenu leo, na mchungaji nakushukuru sana kwa kunialika. Napenda kushukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambazo zimeendelea kwenye ushirika wetu wa Karanga na tena kuweza kufikia mkutano mkuu wa 27. Sio haba. Nimemwambia mchungaji kwamba usharika ambao umeshafanya mikutano mikuu mingi kiasi hiki, huu ni prime parish. Bwana Yesu asifiwe. Ni usharika wa mkakati na tunaombea Mungu muendelee kusongea mbele. Tunamshukuru Mungu ndugu zangu kutufikisha salama katika mkutano mkuu wa 27 wa usharika huu. Mkutano mkuu, ninyi mnavyojua, ni fursa ya kutathmini kazi ya Mungu ambaye ametupa kuifanya, lakini kuweza kuweka mipango ya mbele na kujipanga kwa bidii zaidi katika utumishi wake. Katika safari ya maisha ya kiroho na utumishi wa Mungu, mara nyingi tunakumbana na changamoto ambazo zinaweza kutufanya tuchoke na kulegea. Hata hivyo, neno la Mungu leo linatuhimiza tusilegee, bali tuendelee kwa bidii, tukiamini kwamba kazi Ya Bwana sio bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ya msingi katika somo hili ambayo ndio nadhani ndilo lengo la mchungaji kuchagua. Jipeni nguvu. Jipeni nguvu. Kwa nini tujipe nguvu? Jipeni nguvu. Hii ni kwa sababu Mungu anatambua na anaona kazi tunaifanya inahitaji nguvu. Kwa kweli nguvu za mwili, nguvu za akili, lakini nguvu za roho. Na hapa ni roho yako na Roho Mtakatifu, ili uweze kufanikisha kazi hii. Lakini kuna thawabu kwa wale watakaofanya kazi hii kwa uaminifu, tena kwa uaminifu mkubwa, kama jinsi ambavyo Mungu amemwita kila mmoja kwa kipawa na karama yake, kila mmoja wetu. Kwa hiyo jipeni nguvu. Na mimi naungana na mwandishi, naungana na wazo la mchungaji wa washarika kwamba washarika wa Karanga, jipeni nguvu. Kwa nini mjipe nguvu? Kazi nilizofanya mwaka jana zilikuwa nyingi na ngumu, lakini mwaka huu ni ngumu zaidi na nyingi zaidi, na kwa hiyo zinahitaji nguvu zaidi. Kuna mtu mmoja alisema maisha bora jana. Jana si imekwisha jamani? Si kwani inarudi tena? Kwa hiyo bora jana. Leo ni ngumu zaidi sababu hatujajua mustakabali wake, na kesho ni ngumu zaidi kwa sababu hatuijui itakuja na mambo gani. Kwa hiyo washarika wa Karanga, jipeni nguvu. Changamoto na majaribu hayapaswi kutufanya tuzimie moyo, bali yawe kama fursa ya kuongeza bidii na maarifa zaidi, ili tuweze kuleta matunda na matokeo yanayotarajiwa. Na hivi tunafanya kwa imani, tunaongeza nguvu za akili, za roho zetu, za miili yetu, lakini pia nguvu ya imani. Maana mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa njia gani? Kwa imani. Lakini neno lingine la msingi hapa ni msilegee. Msilegee, maana kazi yenu ina ujira. Kulegea kunaweza kuwa kukata tamaa, kunaweza kuwa uvivu, kunaweza kuwa kurudi nyuma katika yale ambayo tumeshayapanga. Unapoanza safari kupanda mlima Kilimanjaro, unaweza kuiona piki iko pale, na wewe uko hapa mita chache tu, ukasema lakini nimechoka bwana, yani pale ni pale, lakini nimechoka sana. Sasa hapo unatiwa nguvu usilegee, maana umeshafika mwisho wa safari yako. Na mara nyingi unapokuwa umechoka kabisa, next door ndiko kuliko na solution ya majibu ya matatizo ambayo unapambana nayo. Ukikata tamaa utashangaa kabisa, mtu mwingine anakuja anakukuta pale, anafungua mlango, anakutana na fursa, anazichukua, na wewe unasema ningejua, ningejua ningepambana. Mtu mmoja alikuwa anachimba dhahabu, anachimba dhahabu kwa muda mrefu sana, mita nyingi, akafika mahali akachoka, akachoka, akasema basi hii kazi, akatupa vifaa vyake pale, akaondoka zake. Kumbe dhahabu, they were only 3 meters mbele. Mwingine alipokuja akachukua mgodi akachimba mita 3 tu, akakutana na dhahabu. Hivi ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Umechimba mathalani mwaka mzima, alafu kwa sababu ya kukata tamaa na kuchoka ukaamua kuacha, na mtu mwingine akaja mita 3 akakutana na dhahabu. Na sisi katika kazi ya Mungu tunapoifanya sio nyepesi hata kidogo, lakini uwe na hakika Mungu yuko hapo karibu kabisa kusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Najua sharika una miradi mingi, una kazi nyingine ngumu tu, na waomba msikate tamaa. Msikate tamaa madhali mnamwamini Kristo kwamba anafanya kazi pamoja na ninyi, hata kama kazi inakuwa ngumu namna gani.
Kuliko kukata tamaa, bora ufanye retreat. Mchungaji, ushaona kondoo dume wanavyopigana, huwa anarudi nyuma, anarudi nyuma. Wewe unafikiri ameogopa, si ndio? Lakini akija mnajua kinachotokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuliko kukata tamaa, rudi nyuma kidogo, kama kufanya tathmini, kuona kwamba hivi nimekosea wapi, ili urudi ukiwa na nguvu zaidi na kulenga shabaha. Kwa sababu usipolenga shabaha unaweza ukawa umechoka bure bila kufanikiwa kile ambacho unakitarajia. Ndugu zangu, msilegee. Msilegee kwa maneno wala kwa matendo ya watu waliokata tamaa. Wewe sio miongoni mwa watu waliokata tamaa. Na wajumbe mkutano mtakuwa ndio funguo katika usharika mzima. Nimeambiwa hampo 150 hapa, lakini najua usharika una zaidi ya watu 800. Kwa hivyo ninyi ni ufunguo katika kufikisha hayo malengo ya usharika mbele. Na ufunguo una kazi kubwa sana. CPA Hilda Mungure, dada yetu mpendwa, unafahamu. Your car is so big, but the key is too small. Without the key, you cannot start the car. Si ni kweli ndugu zangu? Kwa hiyo ninyi ni ufunguo kwa maendeleo ya ushirika wetu. Ninyi mliopata neema na bahati ya kuwa sehemu ya mkutano huu mkuu ili kuweka malengo na mipango ya ushirika wetu. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ufanye ukijua kwamba hufanyi kazi ya bure. Sababu watu wengine wanafikiria ukisema kazi ya kanisa ni kazi ya bure, unakwenda kufanya kazi ya bure, kazi ya kujitolea. Ukiwa na mawazo hayo, hutatoa potentiality zako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utatoa kwa mataifa, na kwa Mungu utatoa masazo ya uwezo wako na nguvu zako, na matokeo ya hata yale unayoyafanya kwa nguvu kubwa hayatakuwa ya maana. Na ndio maana kuna watu ambao they can be very rich but not successful. Wanaweza kuwa na utajiri mkubwa lakini hawana mafanikio ya maisha. Si ni kweli ndugu zangu? Kuna watu wana mali, wana fedha, wana kila kitu, lakini hawana raha ya maisha. Kwa nini? They start opposite. Nguvu zao nyingi ambazo Mungu ndo amewapa wanaziinvesti ambapo hakuna kuripu, hakuna kuvuna. Na ukifikiri kwa akili za kawaida unafikiria kwamba ukiwa na vitu vingi na mali na nini, hiyo ndio baraka kubwa. Kumbe ukimpa Mungu namba moja, hayo mengine Bwana yatabariki mpaka utakapokuwa mzee kabisa. Ungeelewa, ungempigia Bwana makofi na vigelegele. Maana imeandikwa, itakufaidia nini ukipewa ulimwengu wote alafu ukosa nini? Ufalme wa Mungu. Lakini Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Eti kwa sababu umekuwa mzee wa kanisa, eti kwa kuwa umekuwa tu mchungaji, eti kwa kuwa umekuwa mjumbe wa kamati fulani. Usifanye kwa ulegevu. Ipe priority ili Mungu akupe priority katika kingdom yake. Mungu akupe kipaumbele kwenye ufalme wake, akupe kipaumbele. Ukimpa masazo, uwe na hakika utapata masazo katika maisha. Mungu akusaidie mpendwa mjumbe, na usije ukawa na mawazo ya kwamba mimi hapa napoteza muda. Hupotezi muda, you are investing your time. Na investment yako nakuhakikishia itakuletea matunda, sio tu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini hata kwa ajili ya familia yako na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mtume Paulo akasema kule kwa Wakorinto. Mtume Paulo amezungumza vizuri kabisa kwa Wakorinto mlango wa 15 mstari wa 58, anasema, basi ndugu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Usikilize vizuri. Mwimarike, msitikisike. Maana kuna upepo, kuna mbisho. Mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika nani? Katika Bwana. Maanake kazi ya Bwana kuna taabu, kuna udhia, kuna kuchoka, kuna kuumia, kuna kujaribiwa. Lakini msiache kufanya kazi ya Bwana siku zote, siku zote. Maanake hakuna retirement hapo.
Hakuna kustaafu. Bwana asifiwe sana. Utaratibu wa kawaida miaka 8 sijui miaka mingapi unastaafu kwa utaratibu wa kawaida, lakini kazi ya Bwana kule kufanya nini? Hakuna kustaafu. Maana utafanya ukiwa nyumbani, utafanya ukiwa kazini, utafanya mahali popote kazi ya Bwana kulingana na vipawa Mungu alivyokupa. Uwe na hakika upo ujira, ujira wa hapa duniani, lakini ujira wa mbinguni. Sababu amesema kuna watu wanafikiria kwamba labda ujira kwa kweli ni kupata uzima wa milele, na watu wanafikiri uzima wa milele ni kusubiri kwenda mbinguni. Yesu alisema maana uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe na mwana wake uliyemtuma. Bwana asifiwe. Kumbe unaanza kuishi katika ufalme ukiwa wapi? Ukiwa hapa. Unaishi katika uzima ukiwa hapa. Na sina muda wa kueleza zaidi, lakini utapata uzima wa roho, utapata uzima wa nafsi yako, utapata furaha ya Roho Mtakatifu. Maisha yako yatakuwa ni maisha yaliyobarikiwa, na watu watakuita mbarikiwa kwa sababu wanakuona unavyotembea na baraka za Mungu. Na katika Waebrania sura ya 6 anasema mstari wa 10, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Mungu hata sahau utumishi wako. Wewe unaweza ukasahau. Unaweza kuwa umefanya kazi nyingi za kuwabariki watumishi wa Mungu, za kutoa sadaka, za kutoa vipawa vyako, toka ulivyokuwa unajua, toka akili zako zilizofunguka, ukajua namna ya kumtumikia Mungu, ukaanza kutumika miaka mingi. Hata wengine hapa nikikwambia useme, mzee wangu hapa Kisamo, nikikuuliza ulianza kutumika lini, au utachukua muda kufikiria, na vitu vingine hutakumbuka, lakini uwe na hakika Mungu hatasahau utumishi wako. Bwana asifiwe sana. Hata usahau kabisa. Hata kama utasahau, na utashangaa siku moja atakukumbusha, angalia ulivyonitolea sadaka, ona ulivyonitumikia, hukujihurumia, ona ulivyokesha kwa ajili yangu, ona ulivyohudumia wajane, ona ulivyosaidia watoto yatima, ona ulivyojitoa kwa ajili ya kazi yangu. Hata watu mpaka leo watu wananiabudu kwa ajili ya huduma yako. Mungu hatasahau. Ufanye tena, ufanye kwa moyo bila kukata tamaa. Tufanye kazi kwa moyo. Hata kama mwaka jana ulifanya kwa moyo, mwaka huu fanya kwa moyo zaidi. Ongeza, ongeza moyo wako, ongeza bidii yako, na Mungu hatakuacha. Katika Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 23 na wa 24, Mtume Paulo anasema lolote mfanyalo, msikilize vizuri watumishi wa Mungu, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo, mkijua mtapokea ujira. Ukifanya kazi ya Mungu usifanye kwa sababu watu fulani wanakuona, usifanye kwa kuwa ulichaguliwa, usifanye kwa sababu mchungaji ulipangwa usharika fulani au mwinjilisti ulipangwa pale. Usifanye ili watu fulani wakuone unavyofanya kazi, lakini fanya kama Bwana anavyokuona. Bwana asifiwe. Ufanye kwa moyo. Watu wanakuona hawakuoni, watu wanakupongeza hawakupongezi, watu wanakusifu hawakusifu. Fanya kama kwa Bwana, ukijua una ujira, na ujira huu ultimate yake ni urithi, na urithi huo ni wa uzima, na uzima nimeusema hapa duniani, lakini uzima wa milele ambao kila mmoja wetu anautamani. Bwana Yesu apewe sifa. Itatufaidia nini baada ya kufanya kazi nyingi namna na kuchoka hivi alafu tukawa kukataliwa? Kila mmoja atamani kwamba baada ya kazi yangu nipate urithi, urithi usioharibika, tena ni rithi pamoja na Bwana. Mchungaji kiongozi, nakutia moyo na usaidizi wako, fanyeni kwa moyo.
Fanyeni kwa bidii, msijihurumie. Mtumikeni Mungu na mtaona ujira wake. Mungu hatawaacheni hata kidogo. Mwinjilisti, mzee wa kanisa, parishweka, kila mmoja fanya kazi kwa moyo. Wazee wangu wa kanisa, fanya kwa moyo, utashangaa. Na hizo baraka, if you are a spiritual person, kama ni mtu wa kiroho, utatrace hizo baraka nazozizungumza hapa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Ukiwa unaishi kawaida, unajua watu wa rohoni wanaona vya mwilini, si ndio? Wana advantage kwamba wanaweza kuona vya mwilini, lakini wanaweza kuona vya rohoni. Watu wa mwilini wanaweza kuona vya mwilini peke yake, lakini wa rohoni wataona kabisa jinsi matokeo ya kuishi katika kutimiza mapenzi ya Mungu yanavyoanza kutokea wakiwa hapa duniani. Wanaona kabisa, wanaona kabisa. Na Mungu msifikiri anaoperate katika superficiality, katika hali ya juu ya kutokufikirika, hali fulani ngumu, mazingira mazito mazito, mavitu ya kutishatisha. Katika maisha ya kawaida kabisa, katika hali rahisi kabisa, katika maisha ya kawaida Mungu anajidhihirisha. Usifikiri anatokea kama radi, au kama manabii wanakuja na wanasema hapa nimetabiriwa, wewe Bwana utakuwa. Kwenye maisha ya kawaida, hata katika hali yako ya kupumua, Bwana asifiwe, ile hali ya kuweza kuinhale na kuexhale, ukiwa umepungukiwa hilo utajua kwamba hivi kumbe nilikuwa na kitu hapa. Mungu anafanya mambo makubwa sana katika hali ambayo ni very simple, katika hali ambayo wewe mwenyewe hata ukiambiwa ni Mungu unaweza ukadoubt kama hapa sio Mungu. Ukitoka nyumbani kwako na gari lako na pikipiki yako na miguu umetembea, ukatoka asubuhi ukarudi salama nyumbani, this is to glorify God. Si kweli ndugu zangu? Mtu mwingine anaweza kafikiri ni kawaida, naendaga narudi, si ndio? Lakini anaye rohoni, aliye rohoni anaona jinsi Mungu amemlinda hatua kwa hatua. Kwa hiyo iko sababu ya kumtumikia Mungu kwa bidii na kwa nguvu na kwa ujasiri na kwa vipawa vyote alivyotupa Mungu wetu. Katika mkutano mkuu huu na katika huduma yetu kwa ujumla, tuendelee kujitahidi kwa bidii, kwa maarifa na kwa uaminifu. Tusiache kufanya kazi ya Bwana hata kama kuna changamoto, kwa maana Mungu hatasahau juhudi zetu. Hata kama changamoto zipo, hatuzikimbii. Changamoto wengine wanazitumia changamoto kama fursa. Ukienda mahali ukikuta matatizo, usianze kuhubiri matatizo. Anza kufikiri, haya, hizi changamoto zilizokutana nazo ninawezaje kuzigeuza zikawa fursa? Mtu mmoja alisema, walituma watu wawili mahali kwenye kijiji fulani. Mfano huu nimeutoa mara nyingi, labda pengine mmewahi kusikia, lakini nazungumza kwa ajili ya kukumbusha kwamba wametumwa kwenye kijiji fulani watu wakaangalie watu kuhusu biashara ya viatu. Watu wawili wakaenda. Walipofika, mmoja wakakuta watu hawana, hakuna mtu anavaa kiatu hata mmoja. Mmoja wa kwanza akarudi akasema, wo, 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 yani, kule hatuwezi kuuza viatu. Kwa nini? Hakuna mtu anayevaa viatu. Kwa hiyo akarudi, hakuna soko. Wa pili akarudi akasema, lolo, what a great opportunity. Watu wote hawana viatu, kwa hiyo kijiji kizima tutauza viatu. You see? Watu wawili wamekuja wakiwa na perspective tofauti tofauti. Huyu anasema hakuna kitu, huyu anasema tena tutampa ofa kwanza mfalme. Tutampa ofa viatu, alafu atoe order kila mtu anunue viatu. Si unaona soko tayari? Kadhalika mchungaji, mwinjilisti, parishweka, unapangwa kwenye usharika, unaenda pale, oh, unasema mkuu wa jimbo, sijawahi kuona usharika kama huu. Usharika una shida. Una shida. Kuna migogoro, kuna matatizo, hakuna pesa. Mkuu wa jimbo naomba nifikirie. Mwingine akifika anasema kwanza kuna watu, anakuta kuna watu tena a lot of people. Kuna watu karibu 800. Kuna matatizo, kuna changamoto, kuna migogoro, lakini kuna watu. Na matatizo yanatatuliwa na nani? Na watu. Kwa hiyo hao watu tayari ni mtaji tayari. Kwa hiyo anaona fursa tayari. Anaona solutions za problems. Na leaders do find solutions of problems. Sio kutangaza na kuhubiri matatizo.
Bwana asifiwe sana. Baba wa nyumba analeta majibu ya matatizo ya familia, sio kukimbia nyumba. Mtu mmoja nimeona kwenye mtandao, mke wake ngua watoto wangapi? Watatu, akamkimbia mke wake. Lakini watoto si mtaji jamani. Eti umejaliwa watoto watatu. Kisiraga, watoto watatu unamkimbia mke wako? Si ndio fursa ya kuchanganya akili? Watakula nini? Watasomaje? Na kadri unapopata changamoto ndipo your brain expands, ndipo ubongo wako unaongeza maarifa. Bwana asifiwe sana. Watanzania tuna ardhi nearly 80% ya ardhi ya Tanzania is arable. Nenda kaangalia Waisraeli, jangwa, lakini nchi yao inaitwa nchi ya maziwa na nini na asali, and it is true. Wana supply matunda mahali pengi duniani, lakini sisi tuna ardhi itakapo mwaka mzima. Idara ya kina mama Mushi, ardhi nzuri hapo arable, haina matunda, haina hata chungwa, lakini wenzako wenye jangwa wana export matunda. You see? Kwa hiyo ndugu zangu, ninawapeni wivu katika usharika huu ambao ni very potential, kwamba mtumie neema mliopewa na Mungu kufanya kazi kwa bidii katika usharika huu, muongeze matunda ya kazi zenu katika usharika huu ambayo yatakuwa na surplus ya kuweza kutoka kwenye mipaka ya usharika wa Karanga. Mseme siku moja tunafungua mtaa kule Gorikasi, tunafungua mtaa kule Kigoma, kule Serengeti, tunafungua mtaa. Kwa nini? Hapa tumemaliza, lakini tunafungua mitaa mingine katika mikoa mingine na nchi zingine. Is it possible or not? It's possible. Lakini lazima ufungue mawazo yako na uweke utayari. Hebu Mungu aliwaiteni na kuwapeni nafasi ya kipekee. Tujitolee kwa moyo tukijua kwamba kazi yetu kwa Bwana ina thamani na atatupa ujira wake kwa wakati wake. Mungu awabariki, akufanye kuwa chombo chake kuanzia kwenye huu mkutano, lakini baada ya mkutano huu. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana na mkutano huu wa baraka. Amen. Tusimame, tusimame wapendwa. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema uliotupa, asante kwa mkutano huu na asante kwa neno lako. Baba, wakati mwingine tunapofanya kazi yako tunasikia kuchoka kabisa, wakati mwingine tunarudi nyuma. Baba, leo umetukumbusha tufanye kazi yako kwa nguvu, wala tusilegee. Na sisi tunajua Bwana uko katikati yetu ukihudumu pamoja nasi. Tumejiachia kwako Bwana, tunakuomba utusaidie ili tukatumike kama upendavyo na matunda yako yapate kutokea, yaweze kukaa hata uzima wa milele. Wabariki wajumbe wote, bariki mwenyekiti wetu, wabariki wageni sote Bwana, tuone utukufu wako katika utumishi wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Tangaze kwamba mkutano mkuu wa 27 katika usharika wa Karanga umefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa watu wa Mungu, neno kuu tayari Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo ameshalitumia katika ufunguzi. Kama tunavyoliona, ninaomba tusome kwa pamoja, liko kwenye bango letu hapa mbele yetu. 1, 2, 3, naomba twende. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, maana kazi yenu itakuwa na ijara. Kazi yenu itakuwa na ijara. Neno hili kama tulivyoliona limeandikwa katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, na kitabu hiki kiliandikwa kwa ajili ya mabaki ya Kiyahudi waliokuwa wamekabiliwa na haja kubwa ya kurejesha urithi wao wa kiroho. Kundi fulani liko Babeli, mabaki machache wamebaki pale Yerusalemu. Kitabu hiki kinapinga mambo ya giza au mambo ya dhambi yaliyofanywa na Waisraeli yakamfanya Mungu akasirike na kupeleka umati wa watu wenye nguvu Babeli kutumikia adhabu. Kitabu hiki kinasisitiza juu ya wakati, kinakumbuka utawala wa wakati wa Sulemani mfalme wakijenga hekalu la Yerusalemu, Amani ikitawala taifa hili, baadaye uovu unaingia, watu wanapelekwa uhamishoni Babeli. Na kitabu hiki kimegawanyika katika makundi mawili. Kitabu hiki cha pili cha Mambo ya Nyakati, mlango wa kwanza hadi wa 9 kinaeleza habari za Sulemani akijenga hekalu. Alafu mlango wa 10 mpaka mlango wa 36 kinaeleza juu ya wafalme watano walioongoza Yuda na wakafanya mambo makubwa ya kutia moyo, kuvuta watu wamtafute Mungu. Na kipengele ambacho tumesoma kimesimama katika sehemu ya pili, ambapo mkazo wake mkuu ni juu ya watu kumtafuta Mungu, watu wa Mungu kumtafuta Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, katika mistari tuliyosoma inataja au inasisitiza juu ya nguvu mpya kwa ajili ya watu wa Mungu. Anaposema nanyi jipeni nguvu, mkuu wa jimbo ameshatueleza vizuri kwamba ni kuto kukata tamaa, kulegea, ni kutazama mbele bila kuonyesha hali ya kunyong'onyea. Msivunjike moyo. Ni kama anawaambia Mungu yupo nanyi. Na haya maneno ya mstari huu wa 7 ni maneno yaliyosemwa na Azaria mwana wa Obedi. Azaria mwana wa Obedi akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akamtia moyo mfalme mmojawapo aliyefanya kazi nzuri sana, Asa, akimwambia usikate tamaa, tupo pamoja na wewe, jipe moyo, jipe nguvu. Na akaongea na Waisraeli wote kwa mstari huu wa 7 akiwaambia jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kazi yenu itakuwa na ijara. Hapa anaongea na taifa zima. Kukata tamaa, kurudi nyuma ni hali ambayo inawakumba watu wengi, inawakumba watu wengi na inahuzunisha watu wengi kiasi kwamba wanashindwa kujua sasa tufanyeje, kwa kuwa tumeshakata tamaa. Wanaamua kutulia kimya bila kufanya kitu chochote. Kule Vunjo kuna msemo unaosema manji echebika mawoko mronyipfo, manji echebika mawoko mronyipfo. Kwa Kiswahili, mangi haweki mikono kichwani. Haweki mikono kichwani. Yaani kwamba hapa nimeshindwa kuelewa nifanyeje. Kwa hiyo naweka mikono kichwani kuonyesha kwamba sijui la kufanya, kwamba amekata tamaa. Ana watu walio chini yake, anapokutana na jambo gumu anawaita na kuwaambia, hapa tunafanyaje kutatua tatizo ambalo linatukabili. Akifika mahali pa kuweka mikono kichwani, hata waita wale walio chini yake, atatulia kimya, tatizo lile liendelee. Kama wamevamiwa na maadui, maadui waendelee kuwavamia, hata panga jeshi lake, na watu watakufa bila kuwa na huruma, bila kuwa na msaada. Kwa nini? Mangi au kiongozi amefikia hatua ya kukata tamaa. Ili tusikate tamaa, tusiweke mikono kichwani, mikono yetu isilegee. Ile nguvu kidogo tulio nayo tuamke, tuitumie mpaka tone la mwisho, bila mikono kulegea, bila kukata tamaa, bila kutazama nyuma tulikotoka, bali kutazama mbele kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kutazama mbele kule tunakoelekea. Musa alielekezwa na Mungu awaambie Waisraeli wasiogope, wasimame wakauone wokovu wa Mungu atakaowafanyia leo. Baadaye Musa anawaambia wana wa Israeli waendelee mbele, na wanapoendelea mbele, yeye Musa anakuwa sasa ni kama mangi, ni kama kiongozi ambaye hakati tamaa, anamlilia Mungu, anamuuliza Mungu, hapa nifanyeje? Mungu anampa maelekezo, na maelekezo anayoyapata Anayafuata, anawaambia Waisraeli endeleeni mbele, na mbele anakowaambia waendelee ni kuingia kwenye bahari ya Shamu ambayo imefanywa nchi kavu, kwamba iendeleeni mbele, vukeni katika hii bahari mtokee kule ng'ambo. Tupo hai kwa wakati huu na tunaitwa kuifanya kazi ya Mungu itakayoonekana pia ikumbukwe, pia ikumbukwe, kazi yetu iweze kukumbukwa. Nimewaambia pale mwanzoni kwamba wafalme watano wa Israeli walifanya kazi ya kutia moyo, wakakumbukwa na wakatajwa katika kitabu hiki cha pili cha Mambo ya Nyakati ya Pili. Na leo hii tunaitwa kufanya kazi ya Mungu iweze kukumbukwa. Katika usharika mmoja kuna baba mmoja aliyeitwa mbinguni miaka ya 1980, 1980 na kuendelea. Huyu baba aliitwa mbinguni, alikuwa fundi kapenta, lakini msalaba ulioko madhabahuni ni msalaba aliyoutengeneza akiwa fundi, kabla hajazeeka, kabla hajaugua, na ule msalaba ukawekwa madhabahuni mpaka leo na kesho na kesho kutwa, ule msalaba uko madhabahuni. Yeye aliutoa sadaka na akaandika kule nyuma, nimeutengeneza leo tarehe ya leo na nimeutoa sadaka tarehe hii, na kule chini akaweka jina lake. Ule msalaba uko pale, yuko kaburini, anangojea ufufuo, lakini kazi yake njema aliyoifanya bado imeendelea kusimama, imeendelea kusimama. Yesu akihimiza juu ya kazi ya Mungu alisema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Na leo tutasema mavuno ni mengi, ila wategaji ni wengi. Mavuno ni mengi, ila wategaji ni wengi. Yaani wapo watenda kazi walio wengi ambao tulipaswa tuungane nao kuifanya kazi ya Mungu. Ni wenzetu, ni washarika wenzetu, majina yao yapo kwenye vitabu. Kwa mwezi anakuja ibada mara moja, miezi miwili anakuja mara mbili, miezi mitatu anakuja mara tatu au mara mbili. Kwa nini? Nimechoka na shughuli za wiki nzima, ninapumzika kidogo. Katikati ya juma, Jumatatu mpaka Jumamosi ana nguvu ya kutafuta fedha. Jumapili hana muda wa ibada, hana muda wa jumuiya, nimechoka na pumzika. Jumuiya ikitoka anaendelea na mambo yake. Tuna kazi ya umoja tunayofanya ndani ya usharika, hafanyi, lakini ni mtendakazi mwenzetu. Kwa hiyo Yesu anaposema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, kwetu leo tunaweza tukasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wengi, lakini wategaji ni wengi pia, wategaji ni wengi pia. Au kwa maneno mengine, waliolegea na ambao hawajajipa nguvu ni wengi, wanatakiwa wajipe nguvu, mikono yao iache kulegea, tuungane pamoja katika kuifanya kazi ya Mungu. Vijana wamekata tamaa, hawana ajira, lakini vijana wetu wanateswa na mahusiano. Wanaanza mahusiano, wanaumizana kwenye mahusiano, wanaachana, wamelegea. Wanaume wamekata tamaa kutokana na hali ngumu ya uchumi, kwamba hawana ile sauti ya kusimama kwenye familia na kusema, naomba mama uniambie ni mahitaji gani yanahitajika hapa nyumbani, ni nini kimepungua, ni sabuni, mchele, sukari, mafuta na nini tena, naomba uwaze kitu kingine niweze kuvileta kwa pamoja leo. Hana nguvu hiyo kwa sababu ya mzunguko mbaya wa fedha. Hawana fedha, wamekata tamaa. Wapo wanaume wengi ambao wamejiua ukilinganisha na wanaume na wanawake, lakini kuna wanaume kadhaa ambao wamekimbia familia zao. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo kwenye ufunguzi ametuambia yule aliyejaliwa watoto watatu aliamua mkimbie mkewe, na hiyo habari ilipotokea Mwanaume mmoja akasema, ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii sana. Mwanaume mmoja kwenye gari akasema, huyu mwanaume hajakimbia kwa nia mbaya, hapana. Ameona hana uwezo wa kutunza huyu mama na watoto watatu, na kwa jinsi alivyo na huruma akaona ataumia sana kumhurumia mke na watoto watatu, akaamua akimbie. Lakini si kweli, alikimbia majukumu, alikimbia majukumu. Ndoa zimelegea, migogoro imekuwa ni mingi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia zilizoletwa na athari hasi za utandawazi. Watu wamekuwa na muda mwingi sana wa kuchati kwenye mitandao badala ya kutafuta mambo ya maana, kutafuta uchafu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye intaneti na mambo yanayorushwa kwenye mitandao ya kijamii badala ya kufanya kazi. Watu wamelegea. Ulinzi wa watoto wetu umekuwa si wa kuridhisha. Unapotoka unawaacha watoto, unawaza ni nani unamwachia watoto. Ukiwa safarini unawaza wanangu wako salama. Walioko shuleni unawaza wanangu wako salama. Kuna mambo yanayotufanya tulegee. Tuwaendee wale wote waliolegea, wale wote waliokata tamaa, tuambie Yesu yupo, Yesu ana nguvu, waweze kupata tumaini jipya, maana hao ni mavuno ya Bwana. Katika mkutano huu tujiulize, je, ndani ya usharika wetu kuna watu waliolegea? Kuna watu ambao hawajajipa nguvu? Kuna watu wanaotegea? Na je, mimi ni mmoja wa hao? Tuna kazi ambazo ziko mbele yetu kama vile sadaka ya Injili ndani ya usharika, sadaka za umoja katika ngazi ya jimbo, dayosisi na dayosisi na KKKT kwa ujumla. Ndani ya usharika tuna kitega uchumi, tuna udiakonia, kituo cha BCC kule Karanga kinahitaji kuendelezwa. Kule mtaani Karanga kuna ujenzi wa nyumba ya ibada unaoendelea. Lakini ndani ya usharika huu huwezi kukosa watu wachache au kundi la watu wanaolalamika wakisema kazi zimekuwa nyingi, tutapata wapi pesa na mambo kama hayo. Watu wanaolalamika wapo. Hao wanaolalamika, sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa usharika tunawapa majibu gani? Yule mtegaji anapolalamika tunampa ujumbe gani wa kutia moyo? Unawatia wenzako moyo au unawavunja moyo? Naomba nisome Isaya 41 mstari wa 7. Isaya 41 mstari wa 7 anazungumza juu ya kutiana moyo, juu ya kutiana nguvu badala ya kulegea na kukata tamaa na kurudi nyuma au kuweka mikono kichwani ambapo hairuhusiwi kwa mtoto wa Mungu. Isaya 41 mstari wa 7 anasema, seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yeye apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isilegee. Hawa ni watu waliokuwa kwenye kazi idara mbalimbali. Kuna fundi seremala anahusika na mbao, kuna mfua dhahabu yuko kwenye mgodi, kuna anayelainisha vyuma na madini aina mbalimbali, kuna anayepiga fuaya, anayechochea moto, alafu kuna anayeunga ile kazi ya mbao kwa misumari na kadhalika na kadhalika. Kila mtu aliyo kwenye idara yake alimsifu mtu aliyopo kwenye idara nyingine, wakijua kwamba kazi tunayoifanya ni kujenga jengo hili, ambapo sisi twasema ni kujenga ufalme wa Mungu, ndio nyumba tunayoijenga. Wakatiana moyo, wakatiana moyo, aliyechoka akapata nguvu mpya, akaendelea na kazi. Mstari huu unatupa wito wa kutiana moyo katika kazi ya Mungu. Kukatishana tamaa kusiwepo, kutiana moyo kuendelee kuwepo. Na hali ya kuvunjana moyo, wapendwa wa Mungu, au kukatishana tamaa ni kama mtu anayekimbia akakimbia kilomita 2-3, tena akipanda mlima, anapanda mlima, ameshapanda mlima kilomita 2-3, anakuja mtu anamshika shati, anamshika suruali, anamshika sketi, anamrudisha pale chini alipoanzia. Anasema ninajua ninakoelekea. Anaanza mbio mbio tena kilomita 2 au 3. Yule anayekatisha tamaa anamshika suruali, anamshika shati, anaendelea kumvuta akimrudisha nyuma. Na huyu aliyeshikwa akirudishwa nyuma anasema angenishika shati ningefungua vifungo, nimwachie shati niendelee na mbio. Kwa bahati mbaya wakatisha tamaa hawashiki shati, hawashiki koti, wanashika suruali kwa nyuma, wanashika sketi kwa nyuma, wanashika gauni kwa nyuma, ambalo huwezi kumwachia ili uendelee na mbio. Lakini twaweza kuondoa mikono yake kwenye nguo yetu na kumwambia ninajua ninakoelekea, mbio zetu zikaendelea, lengo likapate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa kutiana moyo katika kujenga ufalme wa Mungu. Kuanzia sasa, mimi na wewe tufanye kazi ya kuwatia wenzetu moyo, tukijua tunaifanya kazi ya Mungu. Ni nani aliyechoka? Ni nani amerudi nyuma? Ni nani anayehitaji msaada wetu? Mimi ninayejitambua, ni nani anayehitaji msaada wetu? Nani anahitaji msaada wangu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea? Huyo tumtie moyo ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Ninaomba nipate vijana wawili wa kiume na wawili wa kike tafadhali, wawakilishi waliokuja kwenye mkutano huu, wawili wa kiume na wawili wa kike. Ninataka niwaonyeshe katika kutiana moyo, tutapungukiwa na chochote au hatutapungukiwa na chochote. Naomba pokee. Hawa wote wanne wana uhai, wote wana uhai, wote wana nguvu. Na kwa jinsi wote walivyo na nguvu, kwa jinsi ambavyo wote wana nguvu waliopewa na Mungu, huyu anahitaji kutiwa nguvu. Amechoka, amekata tamaa, hana nuru inayoonekana. Lakini huyu kuna neema ya Mungu imemshukia, maana hakuniambia niwashe. Wako wanne nimewasha kwa huyu, hana sifa ya ziada iliyofanya mshumaa wake uwashwe, ni kwa neema tu mshumaa wake umewashwa. Sasa nataka tuone kama atawasaidia wenzake, atapungukiwa na kitu gani? Hebu saidia wenzako mishumaa yao iwake. Tumia mshumaa wako kuwasha mshumaa wa wenzako. Wafuate pale walipo, wasaidie mishumaa yao iwake. Asante sana. Sasa huyu alikuwa tofauti pale mwanzoni, kwa sasa hana utofauti, hakuna mwenzake mwenye utofauti. Hawa walikuwa wamerudi nyuma, wana uhai, wamerudi nyuma, lakini huyu ndugu akajiona nina kitu cha tofauti ambacho wenzangu hawana, akatumia mshumaa wake kuwasha mishumaa ya wenzake. Naomba niwaulize wapendwa, mshumaa wake uliotumika kuwasha mishumaa mingine Umechoka zaidi au uko vile vile? Uko vile vile? Na wote wana nuru ile ile, wote wana nuru ile ile. Asante sana. Tuseme hao walikuwa wahudhurii ibada, hao watatu walikuwa wahudhurii ibada. Amewahimiza, wameanza kuhudhuria ibada. Walikuwa watoi sadaka kabisa, sasa wanatoa sadaka. Walikuwa wahudhurii jumuiya, sasa wanahudhuria jumuiya. Walikuwa waimbi kwaya yoyote, wameshachagua kwaya moja moja, wanaimba kwaya moja moja kule usharikani. Walikuwa watoi sadaka, huyu ndugu amewahimiza, wanatoa sadaka, wanahudhuria ibada, wanaimba kwaya na kadhalika na kadhalika. Huyu ndugu kwa kuwahimiza, jamani, yuko vile vile au amepungukiwa? Yuko vile vile. Kwa hiyo tutoke tuwaambie wenzetu kile tulichopewa, kile tulicho nacho, tukipeleke kwa wenzetu, hatutapungukiwa na chochote. Ila huyu ndugu kwa kuwawashia wenzake wakafanana na yeye, hawa waliokuwa wamepungukiwa na kitu fulani, kuna jinsi watasema ninapata baraka za Mungu kupitia kaka fulani aliyenihimiza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yule. Mungu ambariki kaka yule. Na Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mshongo atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Kwa hiyo kuna jinsi huyu ndugu atakavyoheshimiwa. Haleluya, haleluya. Asante sana, naomba msaidie kuzima na kuirudisha. Tukubali kuingia kazini, tuwasaidie wenzetu. Ni nani aliyerudi nyuma? Nani aliyekata tamaa? Huyu aliyekata tamaa tumsaidie, na tukimsaidia hatutapungukiwa na lolote. Na kila tunalolifanya tulifanye kwa moyo na kwa nguvu. Na hapa nimeweka sentensi kadhaa. Tufanye kazi kwa bidii, tusifanye fanye kazi. Tusifanye fanye kazi, tufanye kazi kwa bidii. Tuombe ila tusiombeombe. Yaani tusiseme ninaomba lakini wewe unaomba, mwinjilisti unaomba, naomba omba. Hiyo ni makosa, lakini omba. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe, tusiimbe imbe tu, lakini tuimbe. Tufundishe neno, tusifundishe fundishe, lakini tufundishe kwa kumaanisha. Tuhudhurie ibada, tuhudhurie jumuiya, tuhudhurie mikutano ya kutujenga kiroho na semina, ila tusihudhurie hudhurie. Yaani nakuja wanamalizia, nakuja jumuiya wanamalizia, nakuja jumuiya wanatoa sadaka, nakuja jumuiya wanafanya maombi yale ya mwisho, nakuja ibada wanatoa sadaka. Hiyo ni kuhudhuria hudhuria. Lakini kuhudhuria ni kufika kabla ya muda, upate muda wa maandalio ya ibada yako, alafu ibada iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe sadaka kwa furaha, lakini tusitoetoe sadaka. Tutoe sadaka lakini tusitoetoe. Tujifunze kwa Yesu, tujifunze kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Yeye anatutia moyo akisema aliifanya kazi ya Mungu kwa bidii hadi akajitoa msalabani kufa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa miaka mitatu Yesu alimaliza huduma yake. Tujifunze kwake, tufanye kwa bidii tukijua hatuna muda mrefu. Alipojua hana muda mrefu, alitumia miaka mitatu akamaliza kazi. Lakini Yesu aliwatia mitume moyo, akawaambia, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi shambani mwake. Maandiko yanatuambia Rumi 8:28 anasema Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wewe na mimi tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Ili tuweze kufanya kazi hii, kila mmoja kuna idara au kuna kazi au kuna ofisi inayokuingizia kipato ambayo Mungu amekupa. Ile biashara yako pale ulipoajiriwa, kuna kazi unayoifanya inayokupa kipato. Tufanye pale kwa bidii na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu, na akibariki kazi ya mikono yetu tutakuwa na sadaka ya kutoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Maandiko matakatifu Yametutia moyo katika neno kuu kwamba tusilegee, tuifanye kazi ya Mungu. Na mzee mmoja katika Zaburi ya 37 mstari wa 25 anasema, nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Yaani mtu wa ukoo wake akiomba chakula, hilo sijaona. Kwa kuwa sijaona, nitaendelea kufanya kazi, na hapo anawatia wengine waendelee kufanya kazi ya Mungu. Mwisho kabisa, wapendwa, katika neno kuu anamalizia kwa maneno haya: kazi yenu itakuwa na ijara. Kazi yenu itakuwa na ijara. Ijara, neno linalosimama badala ya ujira, neno linalosimama badala ya mshahara. Kazi yetu au utumishi wetu kwa Mungu utakuwa na malipo. Kuna malipo tutakayoyapata, na malipo tutakayoyapata yanatajwa kwa aina mbili, au tutayapata mara mbili. Mara ya kwanza, maisha tunayoishi kwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu yatalipwa hapa duniani. Kuna malipo tutakayoyapokea hapa duniani. Kwanza, tutaheshimiwa na Bwana kwa mujibu wa Yohana 12:26, anasema Baba atamheshimu. Tutaona matokeo chanya maishani mwetu binafsi, kwa watoto wetu, wajukuu na wale wa ukoo wetu, kwa utumishi wetu tutakaoendelea kutumika kwa Bwana. Tutaona matokeo chanya kwenye maisha yetu binafsi, kwa watoto wetu, wajukuu na kuendelea. Kuna baraka watakazozipokea. Lakini ujira wa pili, tutalipwa kule ng'ambo, kwenye uzima wa milele mbinguni. Hapo tutakaa na Bwana milele na milele, tukimsifu na kumhimidi, na yeye akitupokea kama watoto na watumishi wake. Mpendwa mjumbe wa mkutano mkuu, usikate tamaa na kujiona kama vile huna faida. Usijione kama mtu usiyekuwa na faida, na usijione kama unafanya kazi ya bure isiyokuwa na ujira. Kazi yako itakuwa na ijara, kazi yako itakuwa na mshahara. Tuhimize wale wa nyumbani mwetu kumtumikia Mungu kwa furaha, sisi wenyewe tukiwa mfano. Tuwakatae na kuwakimbia wale wanaokatisha wenzao tamaa. Hao tusikae nao, hao tuwakemee, hao tuwavute, tuwasaidie ili waweze kuungana na sisi katika kazi ya Mungu, badala ya sisi kuungana nao katika malalamiko walio nao. Tumtumikie Mungu kwa furaha, yeye ni yote katika yote. Kupitia neno kuu na taarifa ya mchungaji kiongozi, tutaweka maazimio kadhaa yatakayoweza kuupeleka usharika wetu wa Karanga mbele, ili kazi ya Mungu iendelee kukua na ufalme wake uendelee kujengwa hapa Karanga na nje ya Karanga. Kwa utumishi wetu, kwa mikono yetu ambayo itakuwa haijalegea, mikono yetu itakayokuwa imetiwa nguvu, wengi watavutwa kwa Yesu na kuupata uzima wa milele. Neno hili tutembee nalo katika mwaka huu mzima, tukifanyia kazi vile vile vipaumbele vitano, na kila mmoja akijipa nguvu, mikono yake isilegee, mikono yake ikiendelea kuimarishwa, na kila mmoja akimuhimiza mwenzake kwamba kazi yetu itakuwa na ijara. Mama amwambie mumewe, kazi yetu itakuwa na ijara. Mume amwambie mke na watoto, kazi yetu itakuwa na ijara. Tufanye kwa moyo, tufanye kama kwa Bwana, maana kumtumikia Mungu kuna faida na wala hatutajuta kwa kumtumikia Mungu wetu. Bwana atubariki na Bwana alibariki neno lake maishani mwetu sasa na hata milele. Amen.
Taarifa ya mchungaji kiongozi kwa mkutano mkuu wa 27 wa usharika unaofanyika mwaka huu wa 2025. Neno kuu ni kama lilivyoonekana pale mwanzo, Nyakati wa Pili mlango wa 15 mstari wa 7, Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Utangulizi. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27 wa usharika wetu wa Karanga, na wasalimu nyote kupitia jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya 2025 kwa kila mmoja wenu. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema wake na matendo yake makuu ambayo ametutendea tangu mkutano mkuu wa 26 hadi kufikia leo tunapofanya mkutano mkuu huu wa 27. Kwa hakika ni Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Kati, Mchungaji Javason Mrema, pendwa Mchungaji Mathayo Mtui, mnenaji wa neno kuu la mkutano mkuu wa 27, wapendwa wachungaji wa sharika za kanda yetu ya 4, sharika wa Uru, Longuo, Moshi mjini na Moshi Pasua, waheshimiwa madiwani wa kata ya Soweto, Dr. Charles Mbando na Bi Pamela Shuma, Mheshimiwa diwani wa kata ya Katanini, Deogratias Malia, waalikwa wote, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27, mabibi na mabwana. Kwa moyo mkunjufu naendelea kuwakaribisha nyote kwenye mkutano huu mkuu wa 27. Kipekee naguswa na utumishi wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake katika kuwatumikia watu wa Mungu, kuendeleza kazi ya Mungu katikati ya jamii inayotuzunguka, lakini pia kutunza umoja wa kanisa. Utumishi wenu kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, usharika, jimbo, dayosisi hadi kanisa zima KKKT na hata Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT ni wa kipekee na wa kupongezwa. Nawashukuru sana kwa bidii, uvumilivu na moyo wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Umoja na mshikamano mlioonyesha umeendelea kulipa nguvu kanisa, kipekee usharika wetu katika kutimiza majukumu yake ya kitume. Mungu amewaita kwenye huduma hii takatifu, aendelee kuwabariki, kuwaimarisha na kuwapa hekima katika kila jambo. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa juhudi kubwa zinazofanyika katika kuendeleza kazi za maendeleo ya usharika, hususan ujenzi wa kanisa jipya la kisasa mtaa wa Imanueli pamoja na ujenzi wa jengo la kitega uchumi mtaa wa Karanga. Pamoja na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo zikiwemo za kiuchumi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyotusaidia na kutuwezesha kuendeleza kazi hizi. Hii ni ishara ya neema yake kuu na wema wake kwetu usiopimika. Na wasihi tujipe nguvu katika Bwana, wala mikono yetu isilegee, kwa maana kazi yetu itakuwa na ijara, yaani thawabu mbele za Mungu. Nawashukuru na kuwapongeza washarika wote kwa huduma bora ya udiakonia inayogusa maisha ya wahitaji. Huduma hii inayotekelezwa kuanzia ngazi ya jumuiya, vikundi na hata Tabita imekuwa baraka kubwa kwa wanyonge, kuwapa tena furaha ya maisha na matumaini ya kuendelea kuishi. Mungu awabariki nyote kwa huduma yenu njema kwa kundi hili. Na wasihi washarika wote tusiache kuwatendea mema wanyonge hawa, maana utumishi wetu hautakuwa bure katika Bwana. Napenda kuwapongeza washarika wote wa Karanga kwa mafanikio makubwa katika kuandaa na kupokea matukio mawili makubwa ya kijimbo kwa mwaka 2024. Matukio hayo ni sikukuu ya uimbaji ngazi ya jimbo iliyofanyika mtaa wa Imanueli tarehe 22 Septemba 2024, na pili, maonesho ya idara ya malezi ya familia inayojumuisha wanaume, wanawake na watoto yaliyofanyika mtaa wa Karanga tarehe 17 Novemba 2024. Ufanisi wa matukio haya umetokana na umoja na mshikamano wetu sote kama usharika. Naomba tudumishe roho hii ya umoja na mshikamano. Aidha, baadhi ya akina mama wa idara ya malezi ya familia wakiambatana na mchungaji kiongozi pamoja na mjumbe mmoja wa idara ya wanaume walifanya ziara ya mafunzo katika usharika wa Kimara KKKT Dar es Salaam Mashariki na Pwani kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Ziara hii ilikuwa ya mafanikio makubwa, kwani waliona mengi mazuri na pia walishirikishwa mengi. Ni matumaini yangu kuwa mambo mazuri waliojifunza huko watayaambukiza katika usharika wetu ili kuongeza ufanisi na tija. Aidha, nawapongeza kwa dhati washarika wote wa Karanga, hususani mtaa wa Imanueli, kwa kuandaa na kufanikisha harambee kubwa ya kuendeleza ujenzi wa kanisa jipya. Harambee hii ilifanyika kwa ufanisi mkubwa tarehe 29 mwezi Septemba mwaka jana. Nazishukuru kipekee jumuiya zote za mtaa wa Imanueli kwa jitihada kubwa walizofanya kukusanya michango. Pia namshukuru msharika mmoja mmoja kutoka mitaa yote Imanueli na Karanga kwa kushiriki kwa moyo katika harambee hii. Na wasihi washarika wote tuendeleze umoja na ushirikiano huu ili tufanye mambo makubwa zaidi. Baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja nanyi. Mpango mkakati wa dayosisi yetu kwa miaka mitano ulianza 2024 hadi 2028. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27, dayosisi yetu imeandaa mpango mkakati wa miaka mitano tajwa hapo juu. Lengo la mkakati huu ni kukuza, kuimarisha na kuendeleza dayosisi yetu na kanisa zima kwa ujumla. Mpango mkakati huu utazingatiwa na kutekelezwa kuanzia ngazi ya sharika. Mkazo wa dayosisi yetu ni kwamba ndani ya miaka hii mitano, 2024 hadi 2028, kila mradi, kila mpango na kila jukumu litakalotendwa kwenye usharika wowote lazima liakisi mpango mkakati huu. Utatekelezwa kupitia vipaumbele vitano vilivyoainishwa. Moja, kuwa na ukuaji endelevu wa dayosisi yetu kwa maana ya kuongeza idadi ya washarika na sharika. Kuwa na uwezo endelevu wa kifedha kwa maana kukuza uchumi wa kanisa. Kuwa na uongozi bora na ufanisi wa kiutendaji. Kuwa na utoaji wa huduma bora ndani ya kanisa. Na tano, kushiriki masuala mtambuka kama mambo ya usio mazingira, masuala ya kijamii, masuala ya jinsia na kadhalika na kadhalika. Kwa kuzingatia kipaumbele hiki, kwa kuzingatia vipaumbele hivi vilivyoakisi mpango mkakati mzima wa dayosisi, sisi kama usharika, mpango kazi wetu unaohusisha idara zote na vikundi vyote lazima ujikite katika vipaumbele tajwa. Kila idara ya usharika, kila kikundi cha usharika na kila msharika ni mdau muhimu sana katika kufanikisha mpango mkakati huu ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Natoa msisitizo kwa vikundi na idara zote za usharika kupanga na kutekeleza shughuli zao za kihuduma na maendeleo kwa kuzingatia mpango mkakati huu.
Hali ya usharika. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27 ambao tunawakilisha washarika wote wa usharika wa Karanga, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuendelea kunipa ushirikiano kutekeleza majukumu ya usharika tangu mkutano mkuu uliopita wa 26 hadi leo tunafanya mkutano mkuu wa 27. Ushirikiano wenu umetuwezesha kutekeleza huduma za kiroho katika usharika na kazi mbalimbali za maendeleo zinazoashiria uhai wa kanisa la Mungu. Aidha, ushirikiano wenu umetuwezesha kukusanya na kulipa sadaka na michango yote ya umoja ya 2024 kwa upande wa jimbo, dayosisi, KKKT na CCT kwa ukamilifu wake. Hitimisho. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27 wa usharika, wageni waalikwa na washiriki wote, tunamshukuru Mungu aliyetembea nasi kwa mwaka wa 2024 na kutuwezesha kutekeleza kwa sehemu kubwa yale tuliyoazimia. Nitumie fursa hii kuwashukuru watumishi wenzangu wa usharika, baraza la wazee wa usharika, wajumbe wote wa kamati mbalimbali na halmashauri zote za usharika, pamoja na washarika wote kwa kutumika shambani mwa Bwana kwa uaminifu mkubwa. Asanteni kwa ushirikiano mlioonyesha katika kuitenda kazi ya Mungu. Ninawashukuru sana uongozi wa dayosisi yetu na jimbo kwa kutupa ushirikiano wa kila hali katika kufanikisha majukumu ya usharika. Naishukuru kipekee kamati ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 27 wa usharika chini ya mwenyekiti wa CPA Hilda Mungure kwa kujitoa na kujituma kwa moyo kufanikisha mkutano huu. Mungu awabariki. Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27, naomba mpokee taarifa hii, mjadili na kuweka maazimio muhimu yatakayowezesha kufikia malengo ya usharika wetu kwa mwaka huu 2025 kwa manufaa ya washarika wa Karanga na kwa manufaa ya kanisa la Mungu kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninaomba kuwasilisha.
Wapendwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 27 wa usharika huu wa Karanga, Mheshimiwa mkuu wetu wa jimbo, Mheshimiwa katibu wa idara ya vijana katika dayosisi yetu, Mheshimiwa mchungaji kiongozi na mwenyekiti wa mkutano huu, mpendwa mchungaji mwenza, watumishi wote, natumia fursa hii kuwasalimu katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama hapa kwa niaba ya kanda yetu ya 4 ya jimbo hili la Kilimanjaro Kati, lakini pia kwa niaba ya usharika wa Moshi mjini kuleta neno la salamu kwenu washarika wa Karanga kwa jinsi ambavyo Mungu amewajalia katika mwaka uliopita kumtumikia Mungu na usharika kuendelea kusimama imara. Tulikuwa na kikao cha wachungaji wa kanda siku ya Jumatano, na mchungaji alikwisha kutujulisha mapema kwamba leo kutakuwa na mkutano mkuu, na kwa niaba ya wachungaji wengine nilete kwenu neno la pongezi kwa kazi nzuri ambazo mmefanya katika usharika wenu wa Karanga. Hongereni sana. Nitumie fursa hii kumpongeza mchungaji kiongozi na mwenyekiti wa mkutano kwa taarifa nzuri ya kihistoria, taarifa ambayo imepangwa vizuri na isiyokuwa na kosa la kiuchapaji. Na tuseme kwa kweli waliohariri kabrasha hili wanastahili pongezi. Ni watu makini, lakini pia yaliyomo yanaakisi picha ya usharika wa Karanga. Na kama mnavyofahamu, Karanga sio usharika wa kawaida. Karanga ni usharika kinara.
Ni usharika wa mfano, na Mungu aendelee kuwasimamisha katika nafasi yenu. Haya ambayo yamepangwa hapa, kama yatatekelezwa, tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Siri kubwa ni kumtegemea Mungu. Tukishamtegemea Mungu, tushinde migogoro, maana migogoro inafifisha nguvu ya usharika. Roho ya umoja itatuundia nguvu na tutaweza kusonga mbele. Kumetolewa wazo la kuzaliwa mtoto. Tunaomba Mungu wazo hili lizae matunda mema na mtoto huyu azaliwe na akue vema kama sehemu ya kukua kwa usharika, lakini pia kama sehemu ya kukua kwa jimbo na dayosisi yetu. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki.